Mimi Waziri Mkuu, jina naitwa Amiri Tupa Chanyegea, nimezaliwa Bumbuli. Mimi nimeonewa kuanzia 2025. Ndugu zangu wamenifukuza. Mimi ni mtoto wa mwisho kwa baba yangu. Mtoto wa kakaangu akanifukuza na ndugu wakaungana na ndugu zangu wakanifukuza pale, wakabomoa nyumba yangu na wakaniambia huyu fundi wako na wakamwambia fundi wangu huyu tajiri yako na wewe mkiendelea kujenga hii nyumba tunawachinja kama mbuzi. Basi wamenihamisha nikaondoka. Mimi nimekwenda kupanga sehemu ingine, sehemu inaitwa Handei Kijewa. Nimekaa huko kama miaka 10 kupanga. Sasa tarehe ya juzi mwaka jana mwezi wa 12 yule bwana amefariki, yule ambaye kila saa aliyesimamia yuko hapo ndiye aliyebomoa hiyo nyumba. Na safari moja aliniambia, wewe tutakutoa chongo kama utazidi kumfuatafuata huyu bwana. Huyu bwana anaitwa Waziri Salimu Dafa.
Nimekupata mzee wangu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, peana mawasiliano na mzee wetu katika ziara zako, ufike mpaka hilo eneo, wasikilize wote ili uweze kufanya uamuzi ambao utakuwa wa haki. Kwa mzee limeshafika, kaa pembeni, muelezee vizuri, atakuja mpaka kwako.
Sasa ubovu wenyewe wamemwambia mtoto wangu hataki kesi, halafu wamekwenda kumwambia asinipe chakula. Hao
Hiyo uielezee na hiyo tutachukua hatua. Msikilizeni pale pale. Ehe, mzee sema.
Mimi naitwa Philip Mbelwa, nilikuwa nafanya kazi Mbeya, nimestaafu mwaka 2015. Nina kesi mahakamani ya madai kwa muda wa miaka 13 sasa. Kesi imeamuliwa, walionidhulumu hawakamatwi, sina ushirikiano wote toka kwenye kijiji wa wenyekiti wa huo hicho kijiji. Wote wanaogopa lawama. Wadhulumaji wapo, nikiomba msaada wa polisi inakuwa tatizo.
Kijiji gani?
Kinaitwa Upendo.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, unalijua hili?
Upendo kiko Lupa Mbeya. Mimi ni kule Mbeya.
Ni kule Mbeya.
Mimi ni mkazi wa hapa. Nimestaafu, nimefuatilia mpaka nimechoka, nimeshindwa.
Ni eneo gani?
Lipo Lupa.
Una zile taarifa, ile hukumu ya mahakama?
Mkuu nani, hakimu mwandamizi wa wilaya anaifahamu hii kesi na anajua na ananionea huruma. Hajui anisaidie.
Sasa njoo hapa niandike vizuri.
Sawa.
Ni wilaya gani?
Hii ni wilaya Chunya.
Chunya. Njoo uandike hapa. Lakini mkuu wa wilaya ya Chunya, pata hukumu ile ya mahakama na hakikisha unasimamia utekelezaji huo wa hukumu iliyotoka. Mzee, umesema vizuri sana ya watu kutaka kuonekana mzuri kwa kila mtu. Kila mtu anataka kuwa nice, kuwa mzuri kwa kila mtu. Watu ukiogopa lawama, achia madaraka uliopewa. Sasa namuelekeza mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya, hakikisheni hukumu iliyotolewa. Hivi ni vyombo vyetu vya sheria, lazima tuheshimu. Kama chombo cha sheria kimesema huyu ndo anastahili, hatupaswi tena kupatikana mtu anaitwa mbabe anasimamia haki, anashikilia haki ya mtu mwingine. Sasa mzee wetu ona ameshazeka, mahakama imetoa hukumu, imemwambia anastahili, halafu anatokea mbabe tu anashikilia. Kabla sijaja ziara ya Mbeya, nikute mzee huyu kama mahakama ilivyohukumu ameshapewa haki yake. Mzee, watakuja wakusikilize hapo hapo, usihangaike kupanda, usije ukateleza. Acha watoto wako wakufuate hapo hapo. Acha watakufuata wakusikilize. Pata hizo taarifa, nataka nizipate, weka na namba ya simu, nitaanza kulifuatilia. Haya ndiyo mambo yanayoudhi watu kujitokeza na kujifanya wao ndio jeuri zaidi, wao ndio wababe zaidi kwenye jambo ambalo hata hukumu ya mahakama, chombo chetu cha kusimamia mambo ya haki, kimeshahukumu.
13. Alitokea na mwingine hivyo wanafanya fanya janja janja ya aina hii hii. Nashukuru hatua zilishachukuliwa. Sasa na hii Mheshimiwa Waziri, mpigie mkuu wa mkoa wa Mbeya na DC wa Chunya atafuta ili eneo akasimamie, awatoe wale wahalifu walioenda kuvamia pale. Mahakama imeshahukumu tu, wanasubiria kitu gani kingine? Na wakijifanya wababe, kamateni, wekeni ndani. Ndio maana ya dola, kusaidia wanyonge wasionewe. Haya, tumsikilize mama pale, then tuje kwa kijana mwenye njano. Tumewavukavuka sana. Msikilize mama hapo, tuje kwa kijana wa njano.
Salamu alaikum.
Alaikum salam mama.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina mama.
Mimi naitwa Rukia. Mimi niko hapa Lushoto. Nimedhulumiwa nyumba yangu. Na nikaenda kwenye serikali wakanani. Nikaenda kwenye serikali ikawa nani mume wangu amekufa. Kama amekufa mimi mlisi akanidhulumia. Aliponidhulumia mimi nimekaa tu. Karibu nilipoenda nani Dochi hapo, nikaambiwa na mwanamke mmoja, hapa Dochi tunaweza dhulumu watu hata kama ni cha kwake, tunaweza mdhulumu. Nikakaa, nikaacha ile kazi mpaka sasa hivi naona ni mwaka wa 8 huu. Lakini nani huyo mlisi aliachiwa na mume wangu kuwa hiki kitu mimi nikifa, kapewa kitabu kizima na mimi ninao cha kwangu. Na mume wangu alipofariki nilikuwa ninaumwa. Kama ninaumwa alichukua na kitabu changu. Kukichukua kile na cha kwake ndio akaniona kama mjinga mimi. Nimeenda mahakamani pale akachukua mtoto wa mke mwenzangu. Mtoto wa mke mwenzangu mimi nimejenga mwenyewe. Kama mmejenga mwenyewe, mume wangu ameandika kuwa hii haki ya mke wangu mdogo. Leo mlisi anakuja kuichanganya, atoe kule na kule. Akichukua hela anatoa kule na mimi. Hela mmeiona kidogo, lakini nilivumilia tu. Kutoka hapo akakaa miaka 20 hajanipa nyumba yangu. Kukaa miaka 20 akachukua watoto wangu akaenda akabidhi, kumbe amewakabidhi hewa. Akiwakabidhi hewa pale, akija akaambia wale watoto wa mke mwenzangu, twendeni mkafungue huko Dochi mugawane. Tulipogawana, yule mtoto mmoja akaenda kufukia choo, wamesimamishwa wa kwangu na wa mke mwenzangu. Na kile kitu ni cha kwangu mimi, sio cha mtu. Kwa kuwa hata mume wangu ameandika ni cha kwangu. Hata sasa hivi nina makaratasi hapa nilipo. Nataka yasome. Nimechoka kudhulumiwa na nimechoka.
Asante mama, tumekupata. Sasa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hili saizi yako hiyo. Enda pale pata mama, sogea pembeni. Mkuu wa wilaya pata taarifa hizi kikamilifu. Msikilizieni hapo asipande. Pata taarifa hizo kwa undani. Tukishamaliza ziara waitishe wote, sikiliza wote, sikiliza hukumu ili chukue hatua inayostahili.
Kero yangu ni kuhusu stendi yetu ya Soni. Hatuna stendi nzuri. Uongozi pia naona ni mbovu. Sisi hapa kipindi cha mvua tunatamani wana stendi wote, si mpiga debe, si mkata tiketi, si mama muuza matunda, tuchukue mbegu ya magimbi tupande hapa stendi, kwa sababu tunakelekwa na stendi ya Soni. Hoja inakuja, tunatakiwa tutengeneze stendi yetu iwe makini na ubora ulio, yani ndio tunataka ubora maalum, kwa sababu sasa hivi stendi ukinyesha mvua lazima ununue makambuti, si bodaboda, si muuza matunda, si mkata tiketi, si mpiga debe, lazima tununue makambuti. Jamani, stendi ni mbovu.
Asante Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, ili la kwako. Karibu useme hii stendi umeweka kwenye mpango gani?
Chenichi.
Soni oye! Soni oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumelisikia hili hapa sasa hivi, lakini kwa sababu tunaingia kwenye mpango na bajeti ya mwaka 26 27, ninalipokea na tunaenda kulihusisha kwenye bajeti ya mwaka unaofuata. Hatutakuwa na stendi kubwa sana, lakini tunaweza kuweka kidogo kuondoa hii hali ya matope anayoizungumza dada yetu iliyoko hapa. Na kushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Anaitwa Profesa Riziki Shemdoe, mbunge wa Lushoto, waziri ofisi ya waziri mkuu anayesimamia TAMISEMI. Niwape habari njema. Daktari Samia Suluhu Hassan ameliona jambo hili la eneo la masoko na eneo la stendi kuwa na tope, kuwa na zizi la ng'ombe, wananchi wanapofanya biashara wanapata shida. Mheshimiwa Rais ameelekeza katika bajeti hii inayofuata tunaongeza 5% kwenye zile zilizokuwa 442% zitaongezwa 5% zenyewe zitashughulika na miundombinu tu, ili kuweza kuondoa haya maeneo ya kufanyia biashara ambayo yanakuwa na tope, yanakuwa na uchafu, yanakuwa na mvua, mvua ikija, jua. Kwa hiyo hilo mkurugenzi pamoja na wizara nadhani mlifanyie kazi, kwa sababu fursa hiyo inakuja